Habari zenu jamani. Kwa majina mimi naitwa Jacqueline, ukitaka unaniita Anita, Aiza Wolper, zote ni jina zangu. Sijui mwandishi unasemaje?
Na natamani niulize, vipi kwenye filamu ya Deni ulicheza kama nani? Zipi ndio changamoto ulizokutana nazo kwenye filamu hiyo, na sehemu uliyocheza ulitamani utoe ujumbe gani kwa watu wakuelewe kitu gani kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka, yani kwenye ile sinema nimepambana na vitu vingi sana. Japokuwa nimeongea sana lakini nimeelimisha watu. Maana kuna mtu ambaye anaweza akakopa deni la mtu asifikirie kulipa. Hiyo sio vizuri. Nimepambana sana kwa hilo swala, maana kwa kuhusu mchipuko, kwa kuhusu mchumba wake, maana hilo swala unakuta mume wa mtu anaenda kukopa deni kwenda kumuonga mtu pasipo kumridhisha mkewe, baada ya kwenda kwa kwenda eti leo nilipe ile deni langu, unaona na kuletea viswahili vingi, mkewe atajibu, maana ana haki ya kujibu kwa sababu lile deni alimhusu. Yaani mmeo amepeleka vitu tofauti. Hiyo sio sawa katika familia. Hiyo ni vitu ambavyo vinaharibu familia nyingi, maana watu wengi wanajichanganya sana katika hilo.
Na kwenye filamu hiyo ya Deni wewe ulicheza kama nani?
Nimecheza kama Queen Movie, niliitwa Furaha.
Kwenye movie uliitwa jina gani katika filamu hiyo? Na zipi ndio changamoto ulizokutana nazo kwenye filamu hiyo ya Deni?
Jamani, nimepambana sana. Yaani sana sana sana. Bila kupambana fikiri hata ile, yani sijui niseme aje. Maana nimepambana na watu wengi sana ambao wamenikorofisha, lakini kwa kukaza na kwa kusema eti hapa natoza ni deni langu na nina haki ya kutoza. Jamani, nilisimama imara na mpaka gisi kila mtu alinilipa kwa haki.
Na vipi wale wanaofanya kazi kama na hiyo katika maisha halisi, wale wanaodai kazi za mikopo, unawashauri kitu gani wewe kama wewe kupitia changamoto ulizokutana nazo?
Kwa kupitia changamoto, yani hapo namshauri mtu anayedai deni lake ana haki ya kuleta chochote kile, yani akikikuta tu nyumbani chukua. Maana kuna mtu ambaye anachukua deni ya mtu, unaona hata miaka 2 miaka 3 hana deni tu, wala afikirii hata kulipa deni lake. Yani hicho kitu sicho kizuri, yani kinakera jamani.
Asante sana Anita Wolper, karibu sana Juma Media. Asante sana. Ya, karibu.
Asante. Mi kwa jina kwanza naitwa Plamed Sharo. Ndo jina langu kabisa cha halisi. So mi nipo vizuri, nipo salama, najikuta kama nipo vizuri kabisa.
Ya, na tamani niulize kwenye filamu ya Deni ulicheza kama nani, kwa jina gani, na sehemu uliyocheza ulitamani watazamaji wakuelewe kitu gani kwa haraka haraka?
Sawa vizuri. Mi kwenye movie ambayo tumetoka kuishoot sasa hivi inaitwa Deni, nilicheza kama mwenyekiti. So nilifurahi kwa sababu ilikuwa nzuri na ilipendeza, na nahitaji kwamba wasikilizaji ambao wanatakiwa kutusikiliza sisi, nahitaji wachukue kitu kizuri, kwa sababu upande ukishakuwa kiongozi lazima unakuwa umesimamia katika upande wa mashauri. Unatakiwa kumshauri mtu, unatakiwa kujua kwamba unayeishi naye una deni la kuwa ni mtoto wako katika jumuiya yoyote ambayo unaishi na watu.
Na ipi changamoto uliyokutana nayo katika utendaji kazi wako kwenye swala nzima la uwenyekiti wa kiti?
Sawa sawa, swali nzuri sana. Unajua kwamba mtu akishakuwa mtu, binadamu yoyote, ukiwekwa kwenye sini fulani, nilikuwa nimeona kama ile sini ilikuwa ni kubwa sana kwangu. Unajua mtu anapozeeka ghafla ghafla, unajikuta kama sio jambo zuri, sio fair zaidi, lakini nimejikuta kama nipo kijana, lakini nimepewa sehemu za uzee, nikawa nimeona kama nimepambana vizuri, lakini ile kale ka ubaridi ubaridi kalikuwa kama nishika sasa hivi niliona kazi ipo vizuri, kwa sababu hayo ndo mazoea ya kutoboa kwenda mbele.
Sawa, asante sana Bwana Sharo, karibu sana Juma Media.
Asante, nashukuru sana, ila tu ninachoambia wasikilizaji na wanaotutazama, tusiwe wa ndugu watazamaji tu bure, lakini tuzidi kushare, kulinki na kucomment pamoja katika Juma Media. Asante sana.
Okay. Karibu kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Zawadi Pendeza. Kwenye filamu hii ya Deni nimecheza kama mke wa Duni. Ila nitaka kuambia wa ndugu zangu ya kwamba Deni si nzuri. Na sisi wanawake ambayo tunaolewa, jamani, tujifunze kupitia hii filamu. Mume wangu mimi alikuwa anachukua madeni huko ambayo mimi sikuyajua. Mara nasikia eti hodi karibu nafuata deni langu. La nini? Mume wako amechukua deni. Kuja kugundua vizuri hivi kumbe alikuwa anachukua deni anaenda kumpatia mwanamke mwenzangu wa nje. Kwa hiyo jamani wanaume, kama mwanaume ambao ana hali hiyo, nawaambia ni muache.
Na vipi wewe kama wewe katika uhalisia na swala lile la mume wako kuchukua deni usula yawezekana labda ni ya nguo anampelekea mwanamke mwenzako, wewe ulijisikiaje wewe kama wewe?
Nilijisikia vibaya sana tu. Japokuwa nilimtetea sana mume wangu, mwenye deni akija namficha, lakini nilivumilia, nilichoka. Mwisho wa siku niliweka wazi.
Haya, asante sana Zawadi Pendeza, karibu sana Juma Media.
Asante.
Na hongera sana kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Asante, nimeshukuru.
Haya, unawatakia kitu gani watazamaji wako wale wanaofuatilia filamu zako, kwanza Mke Bora, Siri Yangu hadi leo hii hapo hichi kigongo cha Deni kimeanguka?
Na mama bora.
Mimi nawatakia tu wazidi kutufuatilia tu. Na karibu.
Okay. Na unawahakikisha kitu gani kwa kazi inayokuja?
Nawahakikishia tu mafanikio mema tu.
Asante sana.
Ya mama.
Yes, karibu kwa utambulisho.
Asante sana. Mimi naitwa Idi Amini Morisho na baba yangu anaitwa Morisho, natokea kwenye ukoo wa Morisho kiufupi. Babu yangu, babangu wote ni wakina Morisho tu.
Ya vipi ukoo wa Morisho, wewe kama Idi Amini kwenye kazi ya Deni ulicheza kama nani na ulitamani watazamaji wanaokutazama wakuelewe vipi kwenye filamu?
Kwenye filamu ya Deni, kwanza ni shukuru sana kwa sababu nilipata nafasi ya kucheza filamu ya Deni. Kuna wasanii baadhi ambao wanaendaga kushiriki kwenye picha lakini wasiweze nafasi zao. Mimi nishukuru kwa sababu sehemu niliyoipewa nimecheza vizuri na nimecheza kama mtu ambaye nimekuja kumgeia Duni pesa ambazo alikuwa nimeagizwa na babangu ambaye anaitwa Isa. Kwa ukweli babangu mzazi anaitwa Isa Ambali Mrisho na ndo jina ambalo nimelitumikisha humu. Na nashauri watu kupitia hii filamu wajifunze vitu vingi sana kutokana na haya madeni na watu wanaofanya biashara. So mnakopa kopa tu kwa sababu ni kukopa. Hapana, angalia kwanza sura unayoikopa. Inawezekana huyo mtu unayemkopa ana watu wake kula anawalisha, wana prof anaanza kunichekesha.
Yes, mimi nacheka maana furaha ndo nayaongea bwana Idi Amini. Malizia, maana mimi na yeye ni mmoja kati ya watazamaji. Karibu.
Ndio. Ushanichekesha kwa sababu mimi ninachokiingia naona kama kinakufurahisha. Ndio. Deni sio nzuri. Unaweza kuta unachukua deni mfano ya 200,000, lakini ukipita sehemu nyingine kule ukimkuta mtu ana vitu vyake vizuri, tena utatamani kuchukua nyingine tena 200,000, unajikuta inakuja kuwa 400,000. Kwa kulipa utaona ni nyingi. Na sio vizuri sasa kuchukua deni kwa maana hutokuwa umemshirikisha mke wako. Yaani kiufupi deni za njiani sio nzuri. Chukua deni ukiwa umemjulisha mke wako kuwa nimechukua deni kwa mtu fulani, akifika hapa jua utakavyompanga. Unaona?
Yeah. Asante sana bwana Idi Amini, karibu sana Juma Media.
Asante, nishakaribia.
Karibu sana.
Asante, asante. Habari za saizi?
Nzuri. Yes, natamani nikuulize swali kwenye filamu ya Deni, umecheza kama nani na zipi changamoto ulikutana nazo kwenye filamu na ulitamani watazamaji wanaokutazama wajifunze nini kupitia sehemu uliyocheza wewe? Asante sana bwana Kanumba, natamani niulize swali moja la mwisho kwamba vipi ulijisikiaje kwenye swala zima la mwenyekiti kukulipia deni wewe moyoni mwako kiuhalisia kwa haraka haraka, kitu gani ulichojisikia?
Ndio. I say kitu kile kidogo Mimi kwa upande wangu sikujisikia vizuri kwa sababu kwanza deni lenyewe nililipiwa hadharani, yule mwenye deni lake alikuwepo pale. Sasa unakuta kwa hali hiyo mimi kama mwanaume nakuwa kama umeona naahibishwa hivi na nashushwa hadhi yangu. Sasa kitu kama kile kidogo ni changamoto ambayo nilipitia, ilibidi tu nipambane na hali yangu kiukweli.
Yes. Sawa, asante sana Bwana J Kanumba, karibu sana Juma Media.
Asante, asante sana.
Asante.